Hiking ni moja kati ya masomo muhimu sana kwa vijana. Ni nguzo kubwa sana kwa vijana wa kanisa la Waadventista wa Sabato kote duniani. Tarehe 14 mwezi wa 4 mwaka 2024 kulikuwa na matembezi haya yanayoitwa hiking yaliyofanyika katika kanisa la Waadventista wa Sabato Ngome kuelekea mahali fulani. Lakini kabla ya kueleza tukio hili lilivyofanyika, naomba tu nikupitishe kuelewa nini maana ya hiking. Hiking ni matembezi ya muda mrefu. Inaweza ikawa polini, katika tambarare safi, jangwani au katika milima. Hii ni katika kujifunza ukuu wa Mungu katika viumbe vya asili, lakini pia kujifunza ujasiri na umakini. Unaweza ukatembea mwendo mrefu ili tu kuweza kujifunza ukuu na upendo wa Mungu kupitia viumbe asili. Lakini pia inaongeza ukomavu wa kiroho pale unapoyaona mambo ya ajabu na ya kushangaza njiani. Katika hiking, vijana wanaanza safari kuelekea mahali wasipopajua. Viongozi wanatangulia mbele, nao hawaonekani kwamba wako mbele. Sikiliza nikwambie, viongozi hawa wanapokuwa wametangulia, wanaenda kuweka alama ya mazingira ambayo watu watapita. Kwa hivyo basi, kuna ishara na alama mbalimbali ambazo zinawatambulisha watu ya kwamba hii ndiyo njia ambayo tunapaswa kuiendea. Mara nyingi sana vijana wanapokuwa wakisafiri kwenda hiking, basi wanakuwa wakipita katika zile njia. Kwa hiyo ni jukumu lao sasa kutambua na kuona kwamba njia hii ni sahihi au njia hii sio sahihi kwa mujibu wa alama walizowekewa. Inaweza ikawa makundi ya watu 10, 15, 20 kwa kadiri ya wingi wa vijana. Na katika siku hii vijana waliogawanywa katika makundi matatu walianza safari, kundi moja baada ya nyingine, wakipishana sio chini ya dakika 30. Viongozi walitangulia dakika 45 kabla ili tu kuweka alama, na hivyo njiani kunakuwa kuna challenge. Ishara zinazoonyesha kwamba hapa ni njia zinatambulika na kujulikana na vijana hawa pekee ambao wanasafiri njiani. Sikiliza, kuna mambo ambayo ya kujifunza wanapokuwa wakisafiri. Moja ni umakini wa kujua ya kwamba alama hii inaeleza jambo fulani kwa wakati fulani. Inaweza ikawa ni mshale kuonyesha ya kwamba songa mbele, au alama ya X kuonyesha kwamba njia hii imefungwa, au mawe matatu, au jani lililokatwa kuelekea uelekeo fulani, au ishara yoyote ile kulingana na namna ambavyo vijana wamejifunza.
Mambo makuu, upendo wake alitupa Yesu, aliyejitoa maisha yake, tuwe nao uzima wa milele.
Elisha Wimbi.
Msifu, msifu, dunia sikia. Msifu, msifu, watu wafurahi. Na uje kwa Baba, kwa Yesu Mwana, ukamtukuze kwa mambo yote. Wokovu kamili, zawadi kwetu, ahadi ya Mungu kwa ulimwengu. Wanaomwamini na kuungama, mara moja wale husamehewa. Msifu, msifu, dunia sikia. Msifu, msifu, watu wafurahi. Na uje kwa Baba, kwa Yesu Mwana, ukamtukuze kwa mambo yote.
Mambo makuu alihakikisha wokovu wetu, lakini zaidi ajabu kubwa, Yesu atakuja na tutamwona. Msifu, msifu, dunia sikia. Msifu, msifu, watu wafurahi, na uje kwa Baba, kwa Yesu Mwana, ukamtukuze kwa mambo yote.
Kwa hiyo wanapokuwa wanasafiri, wanakuwa ni rahisi zaidi wao kujua ya kwamba hapa wanatakiwa wapite, au kulingana na ishara fulani wanatakiwa wafanye jambo fulani. Katika hiking hii iliyofanyika tarehe 14 mwezi wa 4 mwaka 2024, vijana hawa wanyenyekevu, hodari, wenye upendo wanafurahi kuianza safari. Na wakati wanapoendelea na safari, basi huwa ni wakati wa kufurahi. Inakuwa ni kama kuenjoy na kufurahia njiani, na wakati fulani wanakuwa wanajifunza vitu mbalimbali. Katika kila kundi kunakuwa na kiongozi, mwandishi wa alama, ili mwisho wa safari watakapokutana wote waeleze wamejifunza nini njiani na wamekutana na alama gani, ili kutambua ya kwamba walikuwa makini kiasi gani. Mara nyingi katika safari ya imani na maisha tunajifunza kuwa makini na mambo mabaya, lakini pia kuzitambua ishara za dalili za kurudi kwa Kristo mara ya pili. Usipokuwa makini utapotea na kukosa uzima wa milele. Vijana wanajifunza umakini wanapokuwa njiani katika hiking, kwamba je, ishara gani zinazoonyesha kwamba tunaenda mbele, tunarudi nyuma, au tunapaswa kuimba wimbo au kuomba au kufanya jambo lolote lile, ili mradi tu ni la kiroho katika safari hii ya Kikristo. Wengi wao wanakuwa na moyo wa shauku, wana shauku ya kujifunza mambo mengi. Wanatamani kuona na kujua ni wapi wanakwenda na watafika lini na saa ngapi. Ikiwa ni kilele cha mlima, basi wanatamani kukisia na kujaribu kuona ya kwamba ni kilima hiki au ni kilima kile.
Mashahidi wa Yesu, chama kizuri chenye kusudi kubwa, kinatupendeza vijana wa kiume pia wa kike. OYA, mashahidi wa Yesu, tuna ahadi nasi tunaitunza katika kazi, sisi hatuogopi. Yesu ametutuma leo tutangaze injili yake. OYA, mashahidi wa Yesu.
Ikiwa ni siku ya hiking kanisa la Adventista wa Sabato Ngome, na vijana hawa wanafanya hiking ya kutembelea na kuona ishara mbalimbali ambazo wameweka kama ilivyokuwa desturi. Na dadangu hapa Master Guide ya mafunzo. Dada, habari yako?
Salama.
Mmeanza saa ngapi na mnaelekea wapi na inaisha saa ngapi kazi ya leo?
Tumeanza ilikuwa ni saa 3:45 takribani, na tulianzia starting point ilikuwa ni kanisani, na muda ambao utaishia kufanya hii kazi ni pale ambapo tutakuwa tumefika destination. Kwa hiyo haijalishi kwamba tutafika saa 12 jioni ama kesho ama ndani ya dakika 45, Lakini kikubwa tu tumefika destination.
Na ikiwa ni hiking, kwa wale ambao hawajui maana ya hiking, unaweza kuelezea angalau kidogo kwa ufupi ili waweze kuelewa kwamba hiking ni nini na faida yake ni nini katika jamii na hata kwako pia binafsi kama Master Guide mafunzoni.
Hiking kwanza ni matembezi ambayo hutumia alama kufuata alama kuelekea sehemu, ambapo sehemu hizo mara nyingi huwa zinakuwa ni nje ya miji, mfano milimani. Ukisema kuhike mara nyingi ni milimani, lakini kwa kuwa tuko miji ambayo kidogo milima inapungua, kwa hiyo tunafanya hivyo kufundisha watoto, na hili tunalifanya kwa ajili ya kuwafundisha watoto juu ya pili wa Yesu, kwa sababu haya yote tunawafundisha hilo kwa sababu kuna kipindi kinachokuja, hicho ni kipindi cha mahangaiko, tabu ya Yakobo inafuata.
Nikushukuru sana. Basi na mtazamaji, kama ambavyo unaona na vijana wengine wako pale wakiwa wanaendelea kuzitafuta hizo alama, ikiwa ni siku ya hiking hapa kanisani Ngome, lakini pia wapo mengi sana kujifunza. Lakini ikiwa bado tunaendelea na safari, tutaendelea kujuzana nini ambacho kinafuata. Lakini ambacho kinaendelea sasa hivi ni kutafuta zile alama ambazo zimewekwa na wakufunzi wao ili kwamba waweze kujua namna kuzitafuta na wanavyoziona na kuziandika pia. Lakini kwa sababu tunaendelea na safari, basi tutakujuza nini ambacho kinaendelea. Nakushukuru sana. Na kutana tena baadaye.
Amina.
Mara nyingi safari inakuwa ni nzuri na ya kupendeza, inakuwa ni ya kuvutia. Kuna wakati watapita katika mito ya maji, wakati mwingine watapita katika mapori, kando kando ya njia za watu na majumba, lakini pia wanapoyaacha majumba na kukutana na nyakati za pori na mapori na mapori. Safari inaendelea mbele, wengine wanachoka na wengine wanataka kukata tamaa, lakini wengine wanajipa moyo. Penye wengi pana faraja. Mmoja akimtia moyo mwingine na mwingine akamtia moyo mwingine ya kwamba wasonge mbele, safari inakuwa nzuri. Faraja inaonekana tofauti na ukiwa peke yako. Kwa hiyo nguvu inakuwa ni kubwa sana, furaha, lakini pia shauku na hamasa. Pale mwingine anapoonekana kukata tamaa kwa sababu ya kuchelewa kufika mwisho, basi mwingine akimtia moyo, safari inasonga mbele. Kando kando ya mito na vijito vya maji, katika miamba, lakini pia katika mapori na milima, watu wanasonga mbele kuelekea mwisho wa safari. Hatimaye kuna ishara zinazoonyesha ya kwamba jambo fulani linatakiwa kutendeka. Zipo ishara zinazowataka watu waimbe nyimbo, na hapa watu watasimama kuimba wimbo fulani ulioelekezwa kwa mujibu wa ishara hizo. Kuna mazingira mengine ambayo watu wanafika na kutakiwa kuomba. Lakini pia kuna mazingira mengine watu wanatakiwa wasipite, kwa hiyo njia inakuwa imefungwa kwa kuonyeshwa alama fulani. Na alama hiyo inakuwa ni alama ya X. Safari inapoendelea mbele, kuna wakati watu wanafurahia, wanaambiwa wapige picha katika kituo fulani. Hiyo nayo ni sehemu ya kuonyesha ya kwamba safari ni nzuri na watu wanaenjoy.
Mtazame Mwokozi, usoni mwake mzuri, mambo ya dunia hugeuka, tukiuona. Mtazame Mwokozi, usoni mwake mzuri, mambo ya dunia hugeuka, uso wake tukiuona.
Hatimaye safari inaposonga mbele zaidi, basi watu wanakaribia kileleni. Sasa wakati fulani kunakuwa kuna changamoto ya kupotea njia, lakini pia kuna wakati watu wanakosea kusoma alama. Alama zingine wanazisahau njiani, na kuna alama zinazowapa utata kwamba je, hili linamaanisha nini? Kuna wakati watu wanaweza wakapotea, Hapa watahitajika kuwasha moto au kuonyesha ishara ya kupotea, aidha kupiga filimbi na kadhalika. Lakini alama zinapokuwa zimechanganywa zaidi, watu watatakiwa kujua namna gani wafanye ili kuweza kusonga mbele. Watagawana makundi, huyu apite huku na wengine wapite huku, ili mradi tu watambue alama ipi inatuonyesha nini tufanye nini, na ikiwa alama hazionekani basi watachukua hatua zaidi. Wakati mwingine watu wanatamani kufika mapema, lakini ni sharti lazima wazitambue alama zote ya kwamba hizi ndizo zilizowekwa na viongozi waliotangulia.
Yes, ikiwa ni mwendelezo wa siku ya hiking kanisa la Adventista wa Sabato Ngome, naye kijana mdogo hapa. Kijana, habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Charles.
Unaitwa Charles. Umetoka wapi na unaelekea wapi sasa hivi?
Tumetoka katika kanisa la Adventista Sabato Ngome na tunaelekea, tupo katika safari ya hiking na tunaongozwa kupitia hizi alama.
Umejifunza nini mpaka sasa hivi? Naona umetoka toka Ngome mpaka sasa hivi na safari inaendelea. Wewe kama kijana unajifunza nini kuhusiana na masomo haya, vipindi hivi vya hiking kama kijana?
Mpaka hapa nimejifunza jinsi ya kufuata hizi alama na nimejifunza kuhusu kitabu ya Yakobo na inabidi tusiwe tunachoka, tuwe tuna pumzi.
Na mtazamaji, kama ambavyo unaona, naam, nikiwa na mzee Luka.
Naam.
Mzee, habari za saizi?
Mimi ni mkuu wa mawasiliano.
Kwa mawasiliano, lakini pia ni kijana mzee mstaafu. Nikiwa na mzee mstaafu nao aweze kutuambia machache juu ya hiking ya siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Mungu mwema, tumeendelea vizuri na kwa kweli tumeenjoy sana. Kuna sehemu nyingine tumepita, kuna vilindi vya maji. Tumefurahia sana uwepo wa hii hiking hakika.
Wale ambao hawajui maana ya hiking na wanatamani kujua chochote kitu juu ya hiking, watembezi.
Ni matembezi ya muda mrefu, tunatembea kwa mwendo mrefu, tunajifunza vitu vya asili ya sehemu za porini, kwenye vijito vya maji na kadhalika.
Inachukua muda gani mpaka kufikia kilele cha hiking ya siku ya leo?
Inategemeana kwa sababu mimi sio master guide niliandaa hiking, mimi ni mdau tu. Na kwa hiyo tumekuja, viongozi wa master guide wameandaa hiking. Kwa hiyo hatujui tutafika lini na saa ngapi, acha tuendelee na safari.
Basi mtazamaji, kama ambavyo umesikia nikiwa naongea na mzee, tunaendelea na hiking ya siku ya leo mpaka pale kitakavyoeleweka. Tukiwa ni safari bado ni mbichi sana, uendelee kufuatana nami katika channel yetu ya Ngome SDA Church. Nikushukuru sana, usichoke kutufuatilia.
Kwamba Baba yetu amepanda makaa.
Tembea tembea ndio wengine tunaenda.
Hapa mbona kama nimeshtuka?
Kweli hapa kuna jambo hapa.
Kuna jambo hapo.
Lipo.
Napanga funua.
Hapa kuna kitu hapa.
Namba 71 fungua hapo chapo.
Ah, kweli uhakika, uhakika. Uhakika mwingi. Isomo hiyo karatasi. Fungua hapo hapo.
Imbishaji aimbisha.
Anasema imba wimbo namba 71, nyimbo za Kristo.
Unasemaje?
Inasema kesha ukaombe.
Nyumba beti moja na chorus.
Beti moja na chorus. Kwa kiba sura.
Kesha ukaombe.
70 ngapi?
Kesha ukaombe, panapo nafasi, wakati si mwingi, kwa vile ukeshe, mwili ni dhaifu, adui hodari, karibu atakuja, Bwana wa harusi. Kesha omba, kesha omba, kesha omba, kesha, kesha ukaombe gizani, mchana daima kesha.
Amefunga hapa.
Twende twende twende, pande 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 pande. Tupande. Sasa wewe bidi ufike kwanza.
Kuna alama ya mkato.
Alama ya mkato tena. Angalia.
Matunda haya mlimani wanataka. Tunaendelea.
Hii alama ndio inapanda juu.
Tena amesema kabisa wanaopita hapa ni wawili.
Mwanangu. Hapa ni
Kumbe mkuja hivi
Hapa ni hatari.
Shika bwana nikusaidie.
Anajiweza.
Wewe umeona alama hiyo? Umeona alama hiyo?
Wewe ungeweza na
Umeona? Umeona? Ona vizuri.
Utukufu mwingi.
Walivuka.
Nachukua video ya okay.
Mimi napita peke yangu.
Haya, pita.
Wewe uache hao ni makamanda.
Wewe
Master guide hao wote tuliobaki.
Yes.
Kama ambavyo unaona ni mwendelezo ya kufikia kilele cha hiking siku ya leo. Vijana wa Ngome wakiwa katika mwendelezo wa hiking siku ya leo. Haijaisha mpaka ishe, kwa nasi ikiwa ni mwendelezo wa hiking siku ya leo. Vijana wako serious kweli kama ambavyo unaona katika kupita kwao wanatafuta kilele, ni wapi ambapo watafikia. Ni wapi lakini mimi sijui, tuendelee kutafuta kilele cha siku ya leo.
Ah, basi sawa, ndakucheki basi baadaye.
Huko waloko hamna human being.
Jamani tupande tupande.
Kaka,
Waliookoka.
Sio kuandika.
Sio salama tumefika kweli.
Hiki kialama umeshaandika.
Tunaimba au Uniongoza Mwokozi, ndipo nami hufurahi niendapo popote napo ataniongoza papo kuongoza unishika kwa mkono wa hakika nitaandamana mwimbi naye Kristo aniongozaye mkono akinishika kamwe sitanung'unika atakachoniletea ni tayari kupokea kuongoza kunishika kwa mkono wa hakika nitaandamana naye Kristo aniongozaye nikisha kazi chini sitakimbia mauti kushindani ya hakika nikiongozwa na Baba kuongoza unishika kwa
Nitaandamana naye Kristo aniongozaye. Okota jiwe.
Inama, okota jiwe, tembea. Vaa viatu mtoto, utaumia, vaa viatu.
Na mwisho wa kilele unakaribia. Watu wanaanza kupata shauku, huenda ni pale au karibu tumekaribia. Hatimaye watu wanafika juu ya mlima ambapo tayari ndio kilele chao. Wanakutana na wenzao waliotangulia ambao licha ya viongozi lakini pia yapo makundi mengine ambayo yamekwisha kufika tayari. Watahitajika kumshukuru Mungu na kusonga mbele. Na sasa ni wakati wa kushuhudia yale waliokutana nayo njiani. Kiongozi anawauliza maswali kwamba je, ilikuwaje njiani, wamekutana na alama ngapi baada ya kufika kileleni. Kileleni hatimaye. Mwisho wa safari.
Safari ya kuitafuta sehemu ya makutano tumefika salama, tukiwa tunamshukuru Mungu kwa sababu ilikuwa sio kazi ndogo kama ambavyo mlikuwa mnatufuatilia mwanzoni na mpaka sasa hivi tumefikia tamati. Na nao tumefika kwenye kipengele ambacho tunajua mshindi ni nani. Magrupu yalikuwa ni matatu, safari zilikuwa ni tofauti tofauti. Na nikija kwa mwenyekiti wa msafara huu ambaye anaitwa utajitambulisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Safari ilikuwaje?
Safari ni njema sana. Tunamshukuru Mungu, vikundi vyote vimefika salama. Jina la Bwana litukuzwe sana.
Kama mtazamaji, kama ambavyo unaona, hawa ni wenzetu ambao kundi zima ambayo waligawanyika makundi matatu kwa ajili ya kufanya kazi ya ambayo imepasa kufanya siku ya leo. Kama mnavyoona ni wengi walikuwa wamegawanyika katika makundi matatu, lakini kundi la kwanza watakutuambia na wamefikia wapi na wamepata jumla alama ngapi. Karibu mwalimu, tuambie kwamba kundi la kwanza wao kama wao katika safari yao ya kuelekea ukingo ya malio ya siku ya leo wamepata alama ngapi na wamefanikiwaje? Karibu.
Kwa jumla ya alama za mishale pamoja na X zimepatikana jumla ya alama na vitu tukijumlisha pamoja na vitu ambavyo tumekutana navyo na tulivyovifanya ni jumla ya vitu 193.
Sauti. Na mtazamaji, kama ambavyo tulikwisha kuona mwanzoni, tulikuwa tunaangalia alama mbalimbali na ndizo ambazo zilituguide mpaka tumefikia hapa. Kwa kuna alama ya mshale ambayo ilikuwa inaonyesha njia ya kufikia hapa, lakini ikiwa kuna njia ya X ambayo ilikuwa inaonyesha kwamba usipite, lakini mwisho wa siku kundi la kwanza ikapata alama ngapi?
193 pamoja na vitu tulivyovifanya.
198 pamoja na vitu ambavyo umezifanya. Majamani, Bwana Yesu asifiwe. Wapigeni makofi kundi la kwanza. Basi bila kupoteza muda niweze kualika kundi la pili waweze kutuambia kwamba wao walikuja kwa njia gani, wamepitia wapi na mpaka wamefikia tamati na wamepata alama ngapi katika safari yao. Namba 2. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Safari ilikuwaje?
Ilikuwa nzuri sana.
Kutoka Kihesa mpaka hapa nadhani ilikuwa ni swala la kupita dakika 0, lakini naona makando kando yalikuwa ni mengi. Umetumia muda gani angalau mpaka umefikia hapa?
Masaa mawili tu.
Masaa mawili. Na mtazamaji, masaa mawili kutoka Ngome SDA Church mpaka kwenye kilima hiki, lakini mmepata alama ngapi? Naomba tuambie kwamba alama ngapi ambazo umezipata.
Nimepata alama 178. Lakini katika alama hizo kuna alama kama mbili hivi jamani, zilikuwa ni tabu kweli kuzigundua. Tumepata shida sana kwenye hizo alama mbili.
Ni alama mbili ambazo umeshindwa kuzitambua, na baada ya kuzitambua mlitumia njia gani sasa mpaka mkazitambua?
Tulikaa sana, tulikutana na alama ya nyasi njiani ambayo yani nategemea kwa kila grupu hiyo alama wamepata shida sana, na mtoni alama ya magunia mawili ya kwamba unapandisha. Yani hizo alama zimetupa tabu sana.
Na mtazamaji, kama ambavyo umeona kwamba ni kwa jinsi gani wanateseka njiani. Ilikuwa ni safari ambayo wanyoke, lakini kwa sababu ya makando makando imepelekea wao kutumia masaa mawili kufika hapa tulipo. Jamani, tuwapige makofi kundi la pili. Yes, mtazamaji, baada ya kuona kundi la pili na waleta kwenu kundi la tatu, kiongozi wao yuko wapi?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bila shaka ni mwenyekiti wa kundi la tatu.
Ndio.
Mmetumia masaa mangapi kufika kilele cha mkutano huu?
Kama mawili hivi. Mawili au zaidi. Masaa 5. Saa ngapi saizi? Basi tumetumia tumetoka saa 3 na madakika. Tumetumia kama masaa 2 na kitu. Kama sio tuseme 3.
Masaa 3 wanasema mpaka masaa 2 mpaka masaa 3. Na kiuhalisia ilibidi watumie dakika 40 kama sio dakika 30 kutoka pale Ngome SDA Church mpaka hapa. Kwa nini umetumia masaa 3 na isiwe lisali moja ama dakika 40?
Da, hii nahisi ni kama safari ya wana wa Israeli.
Kundi la kwanza wamesema kwamba katika kupitapita kwao, moja ya changamoto ambazo wamezikuta ni kukosea alama ama alama zilikuwa hazionekani. Wametumia muda mrefu sana kuzipata. Vipi nyie katika changamoto hiyo hamjakutana nazo hizo alama, kukosea alama lakini pia kwenda na kurudi?
Na hata na sisi tumekutana nazo tena kama mara mbili hivi. Tumeenda tukarudi tena tu hatuoni alama, nyingine tunaziona hatuzielewi. Lakini tunamshukuru Mungu kwa kweli hata tumefika hapa.
Ni mbinu gani ambazo umezitumia ili mradi kuhakikisha kwamba umezipata hizo alama na kuendelea kufika kuendelea safari?
Tulikuwa tunajaribu kutafuta, tunagawanyika, tunatafuta alama, tukiona ukisikia huko iko huku, tunaenda huko, tunajua huko ndo kuna uelekeo.
Na mtazamaji, kama ambavyo unaona vijana wametulia, wamechoka kama kweli kweli, ni safari ambayo imetumia kama masaa 5 mpaka kufikia hivi sasa. Sasa tuambie kwamba ni pointi ngapi ambazo umetoka nazo? Kwanza umeshatuambia na wa pili umetuambia, zamu yako sasa tuambie kwamba ni pointi ngapi ambazo mishale mingapi ama alama zipi ambazo idadi ya alama ambazo mmeziokota katika safari yenu ya siku ya leo.
Sisi tumepata alama 185, yaani 183 alama, lakini pia magunia yale mawili. Kwa hiyo tukawa inatuchanganya pia, lakini ndio inaweka jumla ya alama 185.
Na tumeyabeba pia.
Na tumeyabeba kwa kukazia mkazo.
Na mtazamaji, kama ambavyo unaona vijana wamechoka. Kwa kweli ilikuwa sio kazi ndogo, ilikuwa ni milima, mabonde, lakini kuhakikisha kwamba wanafikia tamati siku ya leo. Jamani, jipigieni makofi kwa kufika eneo hili husika. Basi kwa maelekezo hayo machache, baada ya kusikia mwenye viti wa makundi mbalimbali, sasa twende kwa mkuu wa msafara atuambie sasa kwa pointi hizo ambazo ametaja, nani ambaye ameibuka na mshindi katika msafara wa leo, katika kazi ambayo amedamkia leo asubuhi. Na watakaoshinda basi naomba vigelegele, shangwe zitoke kwa kibao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi tukae kwa kutulia, kwa sababu ni wakati ambao tunajua mshindi ni nani na aliyeshindwa ni nani. Karibu mwenyekiti. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ulitumia njia gani ambazo ulitumia njia zipi? Maana safari ya kutoka pale Ngome mpaka hapa ilikuwa ni ya dakika kama 25, lakini umefanya imekuwa masaa 5, na mbaya zaidi watu wameenda milima na mabonde kushuka na kupanda. Pole kwa kazi.
Asante sana.
Sasa tunatamani utuambie kwamba ulitumia njia zipi kuweza kuziweka hizo alama na mpaka umekutanisha wao wote kwa pamoja hapa.
Lengo la hiking huwa ni kujifunza, kufurahi, kuburudika, lakini pia ili kuweza kufanikisha hilo zoezi huwa tunatembea kwa kufuata alama. Na kwa nini tunafuata alama? Lengo ni kutengeneza umakini wa watu, namna ambavyo wanaweza wakafika sehemu pasipo kuuliza, lakini kwa kutumia alama ikawafanya waweze kufika sehemu ambapo wanapotakiwa kufika. Kwa hiyo njia ambazo tulizozitumia, cha kwanza, ili kitu kiwe kizuri ni lazima watu wapate tabu kidogo. Kwa hiyo hizi njia zote ambako tulikopita, lengo lilikuwa ni watu kwanza wawe makini, lakini pia mwisho wa siku kidogo ilete maana ya hiking.
Yes, kama ambavyo umekwisha kutuambia na kama ambavyo umetuambia imetumia siku ngapi ama ni leo tu umeandaa hizi alama?
Aha, alama ni leo ndio tumeandaa, lakini kuja hapa tulikuja Ijumaa.
Kuja Ijumaa. Na mtazamaji na wahusika wa siku ya leo wako tayari kusikia mshindi kati ya makundi hayo matatu. Ni nani ambaye ameshinda kutokana na pointi ambazo kila mwenyekiti amekuja kutuambia. Sasa wewe unatuambia nani ambaye ameshinda kutokana na vigezo ambavyo wewe umeviona pia. Karibu.
Aha, mshindi wa kwanza kabisa
Kwenye hayo makundi matatu.
katika makundi matatu ni watu wote ambao waliofika hapa, makundi yote.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bila shaka mwalimu ameng'ata maneno kwa sababu lazima mshindi afanyeje? Apatikane. Tuambie sasa pointi wametofautiana, mwingine amepata 70 na kitu, mwingine 180 na kitu. Sasa umetumia vigezo gani kutuambia kwamba wameweza kufika pamoja na wameshinda pamoja?
Yaani kitendo tu cha kufika hapa tayari ni ushindi, lakini kwa alama ambazo tulizokuwa Ziweka ni alama 208.
208.
Kwa hiyo kama mtu angefikia angalau alama 200 tungemfikiria kwamba ni mshindi, lakini kwa sababu wote hamjafikia, wote ni washindi.
Basi
Jamani, pigeni makofi.
Yaani kumbe hata safari ya mbinguni hata usipo na nini. Ili ukafika. Yaani tayari ushakuwa mshindi.
Yaani unatubu ile unakata roho baba.
Yaani hiyo ndio yenyewe hiyo.
Nikiwa namalizia na mkuu wa mawasiliano tukiwa ambaye tumeongozana naye siku ya leo kama kiongozi wetu pia kutoka kanisani, atuambie kwa ufupi kwa nini wameanzisha hiking hii na kwa nini watu wameshiriki na ina faida gani kwa vijana kama hawa, kwa sababu wameacha shughuli zao na kuja kujumuika kwa pamoja kwa ajili ya kufanikisha hili. Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Amina, amina.
Bila shaka nadhani tumeonana katikati hapo.
Kabisa kabisa.
Watazamaji wanatamani kujua, kujifunza hiking na mmetoa fursa kwa vijana kushiriki katika hiking hii ya siku ya leo. Nini faida yake kwa vijana na mnajenga nini katika kanisa lenu?
Kwanza inajenga afya, inaburudisha. Tumeenjoy, kuna sehemu tunapita kuna vijito vya maji, tunafurahia. Lakini pia tunajifunza na ni matembezi ya muda mrefu, mwendo mrefu. Kwa hiyo katika matembezi haya tunajifunza kama kiongozi alivyosema, umakini, kuzingatia alama. Kuna vialama vingine wanatupoteza, maana ameweka X mbele kuna mshale. Hizo ni changamoto. Lakini basi tumevishinda vikwazo na hatimaye tumefika.
Basi hawa ni maelekezo ya mwenyekiti wetu wa siku ya leo ama mkuu wetu wa mawasiliano. Lakini kwa sababu tumefika na bado tunaendelea na zoezi, tutapata chakula cha mchana then tutatawanyika kwa ajili ya kuendelea majukumu mengine. Lakini kwa sasa niweze kuripoti katika studio yetu ndogo, tutarudi tena baadaye.
Amen.
Amen.
Usikose kuungana nasi katika hiking nyingine katika kanisa la Waadventista wa Sabato Ngome. Mimi ni Luka George, nyuma ya kamera tunaye Chigugu, lakini pia tunaye hosti aliyeambatana na vikosi hivi, Abel Edson Charles. Mungu akubariki.